Nyanja TV habari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehutubia maelfu ya wananchi wa mkoa wa Katavi katika kilele cha wiki ya Jumuiya ya Wazazi, na maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Azimio Manispaa ya Mpanda hapa mkoani Katavi.
Lakini nilikuwa namsikiliza katibu mkuu wa jumuiya hii, mwenyewe alikuwa anasema huko nyuma huko mambo hayakuwa mazuri, tukataka kufutwa, lakini sasa tunataka kuonyesha kwamba sisi ni muhimu. Nyinyi ni watu muhimu sana ndani ya chama, na umuhimu wenu tutauona mkifanya kazi kama katiba ya jumuiya yenu inavyosema, na kazi nyingine ambazo ndani ya chama tutaamua mzifanye. Kwa hiyo niwape faraja kwamba jumuiya yenu ni muhimu, umuhimu ulikuwepo, bado upo, utaendelea kuwepo. Na zaidi umuhimu wa wazazi unaongezeka sasa hivi kwa sababu dunia yetu inapitia mabadiliko kadhaa. Kuna utandawazi, lakini pia kuna maendeleo ya kiteknolojia. Hapa ndio umuhimu wenu unatakiwa kuonekana. Sasa mimi hapa niwapongeze kwanza kwa shughuli zote mlizofanya kwa wiki nzima mkiwa Katavi, lakini niwapongeze kwa jinsi nilivyomsikia katibu mkuu hapa, mmejipanga na mwenyekiti wake amesema mmejipanga kweli kweli. Lakini katika shughuli zote mlizofanya Katavi, lililonipa faraja kubwa sana ni uamuzi wa jumuiya kuandaa kongamano la maadili na malezi. Hili limenipa faraja sana, na namshukuru makamu mwenyekiti wangu kwa kuwa mgeni rasmi na pengine kusema yale yanayofaa kusema ndani ya kongamano lile. Niseme kwamba malengo mengine ya jumuiya yanaweza yakafanana na jumuiya nyingine ya wanawake na vijana, na hasa malengo ya kukikuza chama na kukipa uhai na kuleta wanachama zaidi ndani ya jumuiya zenu na ndani ya chama chetu. Lakini nataka niseme suala la malezi kwa vijana, hili ndio suala pekee la jumuiya ya wazazi. Huku kuna jumuiya ya vijana, ndio vijana wana yao, lakini bado wazazi mna jukumu la kulea vijana hao. Tuna UWT ambao wengi na sisi ni wazazi, lakini kuna UWT wachanga wachanga, sisi tunalea na jumuiya ya wazazi inatakiwa kulea. Kwa hiyo niwarudishe kwenye jukumu mahususi la malezi ya vijana wetu. Sote tunatambua kwamba changamoto kubwa katika dunia tuliyonayo ni kwamba wazazi tuna ufinyu wa muda. Harakati za kimaendeleo, harakati za kijamii zinafanya wazazi kutokuwa na muda mwingi na watoto, na kwa maana hiyo watoto wengi sasa hivi kuna shule mpaka za mtoto wa miaka 2. Sababu ya harakati, mzazi na hiari ukalipe pesa, unamwacha mtoto wako pale mpaka jioni, unakwenda kumchukua, kimeshacheza, kimechoka, ukifika haya maziwa, chakula, unakiosha, kimelala, siku imeenda, hujafundisha chochote hapo, na anakuwa ratiba ndio hiyo hiyo. Lakini hata wale wakubwa tuna mabodi shule sasa hivi tunawaweka huko. Sasa ufinyu huu wa muda, na hii sio kwa wafanyakazi peke yao, hata wamama wa majumbani. Kama tunavyojua, wanawake ndani ya nchi hii ndio wanaofanya kazi kubwa ya kilimo, lakini kama si kilimo, shughuli zingine za kujitafutia riziki, za kujitafutia uchumi wa familia. Kwa maana hiyo, tunawaacha watoto wanalelewa na watoto wenzao, au kwa lugha moja tuseme watoto wanajilea wenyewe, maana mtoto analea mtoto. Wewe ukishakuweka kiporo, umeweka uji wa mdogo, umeweka maziwa, shughuli imekwisha, timu inatimka, watoto wanajilea wenyewe. Sasa kutokana na mabadiliko hayo ya dunia, ndugu zangu, tunaharibikiwa.
Nikiripoti matukio kutoka viwanja vya Azimio hapa Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Laurent William, Nyanja TV.